Dada aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi. Na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi. Kesho inshallah panapo majaliwa tutampumzisha kwenye makazi yake ya milele. Tutaswalia mwili wa marehemu pale Masjidi Maamur Upanga, alafu kama saa 7 majira ya saa 7, lakini saa 10 jioni baada ya swala pale tutaenda kupumzisha katika makaburi ya Kisutu, sehemu ambayo amehifadhiwa pia mama yake. Kwa hiyo tutakwenda kumpumzisha pale pale. Itoshe tu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, jina lake lifanye nini? Lihimidiwe. Ya tumwombee tu. Bado namuomba Mwenyezi Mungu kwamba hii kama iwe ndoto kwenye maisha, yani kama kesho asubuhi niamke hivi Jumamosi niambie kwamba bwana ulikuwa unaota Babu Idi, kwamba bwana jambo kama hili limetokea, ulikuwa unaota. Lakini nimuombe Mwenyezi Mungu anipe subra katika kipindi hiki kigumu ambacho nimepitia. Ni kipindi kizito sana, nimefyatuka moyo kwa kiasi kikubwa sana na nashindwa kuelezea kwa sababu hapa nazungumza, lakini kila ambapo nakaa inaniwia vigumu mimi kuweza kuzungumza. Lakini kimsingi niseme tu Mwenyezi Mungu naomba kama iwe ni ndoto, Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu nakuomba kama kuna makosa yote ambayo nimewahi kuyafanya mimi, kama Mwenyezi Mungu ataniamsha kwenye ndoto hii, yani kwamba aseme kwamba hii sio sahihi ambacho kinafanyika, nitamwabudu kuanzia leo mpaka kesho kiyama. Yani kama naota vi mtu anipige kibao niamke, lakini ndio imeshatokea. Dadangu hayupo tena, sister yangu, mama yangu mwenyewe, dada yangu alinileta mimi kwenye ulimwengu wa mashamshamu, ulimwengu wa mitikisiko ya pwani tangu tunatoka Times FM. Mimi nilikuwa nafanya vipindi vya entertainment, unajua zile, na nilivyohamishiwa mimi kwenye kipindi chake niligoma. Kama unakumbuka kaka, niliposha kwa Disiaga niligoma mimi kuingia kwenye kipindi chake. Yeye akanifuata nyumbani akaniambia hapana, hii ni karia nyingine, mbona ni vitu vingine. Na kweli baada ya kuingia ndio sehemu ambayo nimepata mafanikio zaidi kuliko ambapo nimetoka. Kwa hiyo nitamkumbuka katika vitu vingi, lakini nitanena yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya Dida, ile Dida mashamshamu akizungumza kitu kinavyoshika, tulivyokuwa tunataniana, wallahi itanichukua muda mrefu sana kuweza kumsahau dadangu. Kani.